وبركاته. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassira alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min ash-shirki ila at-tauhid wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha wa min al-isaati ila al-ihsan. Atambue hii ni taufiki ya Allah, qudratillahi wa inayatuhu, msaada wake na uwezo wake na taufiki yake imetuchagua mimi na wewe kuwepo katika Masjidi Taqwa leo tukiwa tumesali, lakini pia tukapata neema nyingine ya kukaa katika jilsa hii ya kheri, kikao cha dini, kwa sababu kikao cha dini kina fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikao cha dini ukikaa, bila shaka una madhambi, basi yanabadilishwa yanakuwa mazuri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta masahaba wamekaa mfano wa sisi hapa, akawaambia, malladhi ajlasakum fi hadha almakan, mmekalishwa na nini hapa, mnafanya nini? Wakamwambia, nadhkuru Allahu wa nashkuruhu ala ni'amihi kathira, tumekaa hapa ni dhikri ya Allah, tunafanya mawaidha, lakini pia tunakumbushana kushukuru neema zake. Mmoja wetu anazungumza, wengine tunasikiliza, na mwingine anachangia hoja, na mwingine anatoa rai. Ndio tumekaa. Akauliza, Allahumma ajlasakum illa hadha, hembu apieni kwa Mwenyezi Mungu, hamjakaa ni hili hili tu, amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kuamrisha mema, kukataza mabaya, kukumbuka akhira, ni hili hili tu. Wakasema, wallahi ma ajlasana illa dhaka ya Rasulullah, nasi tunakuwa pia kwa Mwenyezi Mungu ni hili hili tu, hakuna kuuza ubuyu wala vitunguu wala madawa ya kisuna hapa. Hapa ni qala Allahu qala Rasulullah. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza, abshiru, kwanza mufurahi, kwanza muenjoy, kwa sababu si kwamba mimi kukuulizeni haya kaituhmatul lakum, ili nipate kukutieni tuhuma waongo, sijawaamini ndugu zangu. Laqad atani Jibril, bali aninijia mimi Sayyidina Jibril, waqala li, na Jibril akaniambia, inna Allaha yatabaha bikum inda malaikatihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifakhiri mbele ya malaika wake kwa sababu ya kukaa kwenu.
Sasa na mimi si nikataka kujua mpaka Mwenyezi Mungu ana enjoy, anaona ufahari, angalia jamaa wamekaa. Nikataka kujua ni nini hasa mambo makubwa haya, kuna kheri gani hasa mambo mazito haya. Lakini pia mwisho wa vikazi kama hivi inatoka ilani, qumu maghfurun lakum qad budila sayyiatikumul hasanat. Maneno mazuri, qumu maghfurun lakum. Tukimaliza kuondoka hapa, kila mmoja kwake, basi anatangaza mtangazaji, tungemuona tungempa chochote. Anasema haya, simameni, ondokeni kwenu mkiwa wote mmesamehewa. Alofanya ushirikina amesamehewa, alofanya uzinifu amesamehewa, alofanya mauaji amesamehewa. Kumu maghfurun lakum, simameni mkiwa mmesamehewa. Lakini zuri, qad budila sayyatikumul hasanat, yale maovu yenu yamebadilishwa yamekuwa mazuri, hata aingia akilini. Mmoja akauliza ya Rasulullah, lakini mmoja hajakaa kwa sababu special ya hichi kikao, ana mambo yake na hizi si mambo yake. Kuna mtu anamdai, anajua nitampata pale msikitini, ana mambo yake tu, hajaja special. Anasema hata huyo naye kaingia, kwa sababu kakaa na watu wenye atur, wenye kunukia, basi naye lazima anukie. Je, ukikaa kwa kudhamiria kwamba hasa kilichonikalisha hapa mimi nataka kusikiliza muhadhara, nataka kusikiliza darsa leo kumesemwa nini, wafikiri malipo yako? Yani kwa kifupi, kwa sababu sisi tunateleza jamani, sisi tumejawa na azalali, matelezo kila saa. Kuna vijidhambi vinatuudhiudhi. Wengine wameacha dhambi kwa sababu washakuwa wazee. Vijana wanafanya masturbation, vijana watatongoza wake za wenzi wao, vijana wanafanya liwat, wanafanya zinaa, wanacheza kamari, wanacheza makeram, wanakwenda kasino, kila dhambi. Mara nyingine hata ibilisi hajaifanya na tunaifanya. Sasa kwa ulimwengu unavyokwenda hivi hivi, vikao ilikuwa si vya kuacha kabisa. Usiache kikao cha dini, na umwombe Mwenyezi Mungu khairul biqa, makazi ya kubakia ya kubakishe. Siku mbili tatu umekufa, watu hawajakuona na sala nyingi, lakini kumbe kwa Mwenyezi Mungu huna dhambi kwa sababu ya kukaa kaa tu kwenye taalimu. Inshallah, mimi kama muhadhara wa leo, maneno haya binafsi yamenigusa na naweka azma na nia, namwomba Allah niafikishe kila nitakapoona kikao cha dini kipo nitakaa hata dakika 5, hata kama nina kazi. Hizi kazi si za dunia tu, lakini kazi hasa ndio hii. Na nyie mtie nia hiyo, tatia nia hiyo inshallah. Msikimbie vikao vya dini. Hata kama mtu katoka huko kaja kuuza kanda zake msikitini, kaja kuuza dawa zake msikitini, lakini ndani yake kama anamtaja Mwenyezi Mungu, hebu kaa kidogo, usikimbie. Haya ni mambo yetu na haina haja kuambiana Waislamu subirini msiondoke. Waislamu si kuswali na kuondoka peke yake, kuna mambo makubwa, kuna mambo ya mazide, ziada, kuna ziada na ziada zenyewe ndo kama hizi mnazoziona, na ziada zenyewe ndo kama hivyo mnazoziona. Kwa hiyo vikao kama hivi tusikimbie hata kwa bahati mbaya. Ama leo baada ya targhibu hiyo ya kikazi cha kheri, darsa ya leo ni mwendelezo wa darsa ya jana. Tumeanza tena ajalatuna tarikhia, lile gurudumu letu la historia. Jana tulimzungumza Nabii Allahi Adam biakmalihi. Tulisema mitume wa Allah ni wengi.
Mwenyewe kasema kila tarehe au kila zama aliwapeleka mitume. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kila umma tuliwapelekea mtume wao. An i'budu llaha, kazi ni moja tu mabwana, hakuna pahala hata pamoja ndani ya Qur'ani Allah ashasema kuna kazi za uinjinia duniani, kuna kazi za kuendesha meli, yani kazi alotumbia ashamaliza katika Suratu Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Majini na binadamu wameumbwa kwa ajili ya ibada tu, hiyo ndo kazi, zingine zote ni dharura. Makusudio, maqsadil haya, imtithari awamilillah, maksudio ya kuumbwa ni kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwenye amri ndio kuna mafanikio. Ukiingia ndani ya Uislamu itakiwa useme la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam na wenzie wote walikuwa wakiwaambia watu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah, alfauz wal falah, mtafanikiwa na kufuzu. Tukiitwa ndani ya sala, Allahu akbar, Allahu akbar, mwisho hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Njoeni kwenye mafanikio, njoeni kwenye mafanikio. Ina maana ndani ya sala kuna mafanikio. Na kuja si ujanja, lazima useme la haula wala quwwata illa billah. Hayo mafanikio tunayataka, lakini la haula, hakuna haul, hakuna nguvu, hakuna kizuizi ili usifanye maasi, wala quwwa, wala hakuna power ya kuendea mafanikio haya illa billah, illa bika, mpaka uniwafikishe. Qad aflaha almu'minun, wamefanikiwa waumini. Pia katika imani kuna mafanikio. Ndio maana Mtume asema jaddid imanakum, kila saa msikubali imani zenu zichakae, zifanyeni tajdidi imani zenu, sababu katika imani kuna mafanikio makubwa. Kwa hiyo walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kila zama tulipeleka mitume, lengo ani'budu llaha, ili watu wamwabudu Mwenyezi Mungu, ndo maksadi alhaya. Wakadhalika khuliqna wa min ajli dhalika khuliqna, kwa ile ndo tumeumbwa. Wajtanibu taghut, na tujiepushe na ibada ya taghut, atawaghit. Basi miongoni mwa mitume wingi wao wanapata kufika 124,000. Mitume wako 124,000, wengi sana. Wote hao walitumwa kwa binadamu. Wa mwanzo alikuwa Sayyidina Adam alayhi salam, wa mwisho alikuwa Mtume Muhammad. Kuja kwa Mtume Muhammad ni ishara dunia ishakwisha, sawa. Alipokwenda Isra wal Mi'raj, alikiona ajuza kizee kimenyauka kikongwe, aliuza ma hadhihi lajuza, huyo ni nani? Akamwambia hichi kizee lam yabqa min umri dunya, dunia haijabakia umri wake isipokuwa ni umri wa kama hichi kizee. Yani si tuko jioni mwa dunia. Ndo akasema ana wasaa kahatain, hivi Mtume asema mimi na kiyama kama vidole viwili ukifanya hivi, mimi na kiyama kama vidole viwili. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Maneno haya ni aya za mwisho mwisho, japo si mwisho kabisa.
Zilivyoshuka, Sayyidina Abubakar alilia sana radhiyallahu ta'ala anhu, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nishakukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu juu yenu. Kwa nini alilia? Zilishuka hajjatul wada, kwamba ikiwa dini imekamilika hakuna ziada, ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa, sallallahu alaihi wasallam anakufa, maisha hakuna tena. Na kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ulimwengu tena. Kwa hiyo tuko zama za hatari sana, kila mmoja aishughulikie dini, na Ibilisi yuko hai bado anaendelea. Kwa hiyo wa mwanzo alikuwa yeye, wa mwisho ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tamam. Kwa hiyo lakina na wale hasa waliofanya juhudi hasa ya kuwalingania watu wako 313, lakini waliosimuliwa ndani ya Qur'ani wako 25 rasulan wa nabiyan madhkurina fil Qur'ani. Kuna hawa 25 ambao tutasimulia. Wa kwanza ni Sayyidina Adam alayhi salam, wa pili Sayyidina Idris ibn Shith, Nuhu ibn Milak, wa nne Hud ibn Sam, lakini watano Hud ibn Iram ibn Sam ibn Nuh, Adam, Idris, Nuh, Hud, kisha Nabii Allah Saleh ibn Masikh ibn Arfashad ibn Abdullah ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Kisha baada ya hapo wa sita Nabii Allah ibn Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim ibn Tarakh kwa fatha au ibn Tarikh kwa kasr, Ibrahim ibn Tarikh, na mara nyingine Ibrahim ibn Azar. Baada ya Nabii Allah Ibrahim kisha nani? Ismail, Sayyidina Lut. Maana Sayyidina Lut ilikuwa katika wafuasi wa Nabii Allah Ibrahim. Hata wakati anachomwa katika moto, mashuhuda waliokuwepo pale alikuwa Sayyidina Lut. Qur'ani inasema vipi? Fa amana lahu Lut. Nabii Allah Lut alimwamini Sayyidina Ibrahim. Lakini baada ya hapo kuna Sayyidina Yaqub, lakini ndani yake kuna Sayyidina Yusuf, lakini ndani yake kuna Sayyidina Ismail, lakini kuna wajukuu wa kina Sayyidina Lut, kina Sayyidina Shuaib, alafu kuna wako wa kina Sayyidina Shuaib Nabii Allah Musa na kakake Harun, lakini kuna Nabii Allah Daud pamoja na mtoto wake Nabii Allah Suleiman, lakini pia kuna Sayyidina Ayub na mtoto wake Sayyidina Dhulkifl, kuna Sayyidina Ilyasa, kuna Ilyasaa, mitume wa Mwenyezi Mungu mpaka mwisho Nabii Allah Isa, mpaka Sayyidina Yahya na babake Sayyidina Zakaria alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Hawa ni mitume 25 ambao wote wamesimuliwa ndani ya Qur'an, na ndio tutakaowataja hawa. Kwa hiyo leo tutamtaja Nabii Allah Idris ibn Shith. Baada ya kuondoka Nabii Allah Adam muda mchache, alikuja Nabii Idris, na Nabii Idrisa ni ikram ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Sayyidina Adam. Nabii Allah Adam tuliona watoto wake waliuana. Alikuwa na mtoto wake wa pili kipenzi anaitwa Sayyidina Habil ibn Adam, na alikuwa na mtoto wake mtukutu alikuwa anaitwa Sayyidina Qabil. Sayyidina Qabil alisema wazi wazi, la aqtulannaka, na kuwa akamuua ndugu yake kwa kumpasua kichwa na jiwe. Nabii Adam alikuwa usiku anaingia kutoka katika safari za hija, alisikitika, atafanya nini sasa huyu kishamuua mwenzie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akampa uzao Sayyidina Shith, akampa mtoto anaitwa Sayyidina Shith, ambaye Sayyidina Shith ni mtoto wa tatu wa mzee Adam, ambaye alikuja na dada yake na alikuwa bora na mcha Mungu kama yule alioondoka, bali akawa bora zaidi na akawa yuko na vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidina Shith. Hata siku hiyo Nabii Allah Adam wakati anaumwa sana, alimtuma huyu Shith akamchumie majani apate kutumia dawa. Wakati anakwenda kutafuta dawa ya babake apone, falaqiya bil malaikati rrahman, njiani akakutana na malaika wake Allah, wakamwambia min aina jiita ila aina tadhhab ya Shith, umetokea wapi, unakwenda wapi? Asema jitu min almanzil, mimi nimetokea nyumbani. Adhhab ila suq, naenda masokoni huko. Ufattishu dawa, naenda kutafuta dawa, babangu anaumwa. Akaambia basi usiende tena kutafuta dawa ya babako, laqad iqtaraba ajalu. Tuko na Israeli hapa, tuko na Mikaili hapa, tuko na Jibril alayhimu salam. Babako basi umri wake ushaisha, na sisi tunaenda kuitoa roho yake. Kwa hiyo hayo majani unajisumbua tu, hatopona. Basi wakarudi malaika, ikawa ihtiyaj baina almalaika wa Adam alayhi salam. Aya, mbona mmemzuia huyu na mimi naumwa, hali yangu mbaya? Ambia Adam, umri ushafika. Akasema bado, kwa sababu siku hizo niliona roho ya Nabii Allah Daud ni katika watoto wangu alayhi salam. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, Nabii Allah Daudi umri wake miaka 60 umemwandikia, hii miaka michache hii, akiingia duniani muda mchache ashaondoka, miaka 60, muongeze na kuomba. Mwenyezi Mungu akamwambia sawa, tamuongeza 40 ifike 100, lakini hiyo nyongeza hiyo bado tutakupa wewe baba yake. Ikawa yeye mwenyewe ameishi miaka 1000 akatumia na 40 ya mtoto wake. Angalia vipenzi vya Allah, azungumza na Allah tu kama mtu na rafiki yake. Na Mwenyezi Mungu anatutaka urafiki. Mwenyezi Mungu hayuko kama watu wa kidunia, hataki hata umsogelee. Mwenyezi Mungu ukimuonesha mahaba anakuonesha zaidi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mja wangu akinikaribia bishibrin, kwa shibri moja, mimi nitamsogelea kwa pima moja. Akinijia mimi yamshi, anatembea, mimi nakuja kwa haraka nakimbia. Allah. Akinitaja mimi mbele ya watu kama hapa, mimi nitamtaja halaiki ya malaika bora, nitamtaja mbinguni. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat. Mwenyezi Mungu ni mpenzi, ni rafiki wa wale wenye imani, rafiki yetu Allah, na urafiki wake anatutoa katika kiza kutuingiza katika nuru. Kwa hiyo ukitaka urafiki mzuri tengeneza na Allah. Alafu sambamba ya hivyo, Ukitengeneza urafiki na Rabbul Izza, yeye ndio bosi, ndio tajiri. Walillahi khazainu samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu magari yote, mapesa yote, madini yote, yote haya ni ya kwake. Umefahamu? Basi Nabii Allahi Adam akasema, jamani, miaka yangu 1000 nishamaliza, lakini ile niloongezewa 40 bado. Akaambia na ile 40 tayari umehesabu vibaya. Sasa bwana utu uzima tena, kumbe na ile nishamaliza. Ambia ushamaliza. Asema basi chukua roho yangu. Basi qubidha ruhuhu, ile roho yake ikatoka, akaoshwa, ikachimbwa kaburi, akasaliwa, akatiwa sandani. Yote haya walifanya malaika, na wakatuhusia, huu ndo mwendo wenu enyi watoto wa Adamu. Ikawa mwisho wa mzee Adam ni hapo. Lakini Saina Shif ndani yake akapata kumzaa Nabii Allah Idris. Nabii Idris ni miongoni mwa manabii wa Allah. Ndani ya suratu Maryam Mwenyezi Mungu kamtaja, wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Kisa chake Nabii Idris mabwana wala si kirefu, ni kifupi, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal alikileta kwa ufupi akijua tutaelewa, tutafahamu na tutapata faida. Kwa hiyo leo tumsome Nabii Allah Idris, tuone wema wake na dawa zake. Wadhkur fil kitabi Idris, kumbuka, soma, tanabba habari za Nabii Allah Idris, innahu kana siddiqan nabiyya. Huyu alikuwa ni nabii sadiki, mkweli, mwenye imani, mwaminifu. Nabii Idris ibn Shith wanasema alikuwa ni fundi wa kutengeneza vitu, alikuwa ni al-haddad, kama mfua chuma hivi au najjar au mbao hivi, alikuwa mwenye kutengeneza vitu. Hapa ni kuonesha kwamba kusali peke yake haujakatazwa kufanya kazi zingine kwa sababu ya kujitafutia riziki. Kwa hiyo alikuwa ni fundi, historia ya Nabii Idris. Tena ufundi wake ni mambo ya viwandani. Muislamu, mitume wengi sekta yao walikuwa wakifanya mambo ya viwandani. Alikuwa muhandis, alikuwa fundi, mjenzi, vitu kama hivi. Lakini pia wasifu wake mwingine, alikuwa akizungumza lugha zaidi ya 70. Wanaongea Kiingereza, alikuwa akiongea Kijerumani, akiongea Kichina, Urdu, Pashto, Punjabi, zote anaongea. Kilatini anazungumza, Kiarabu akizungumza, Kiswahili akizungumza, Frenchi akizungumza, naam, Kikongomani akizungumza, Kiburundi, Kitusi, Kihutu, vyote akizungumza. Alikuwa lughawi, mwenye lugha nyingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza akasema, jifunzeni lugha za watu, mwepukane na vitimbi vyao. Lakini mwisho wa yote utakuwa unasengenywa tu, so hujui lugha. Utaona umekaa sehemu watu wasema huyu bwana tumuibie, tumnyonge huyu. Wewe hujui tu unacheka cheka, wanangoacha kwanza, wanaongea sijui ni kifalme, sio kifalme, kumbe kizungu tu. Kwa hiyo Muislam bil aqal, kwa uchache pata lugha hata tano ujue, pata lugha hata tano, muhimu zaidi.
Jua lugha ya Kiarabu angalau hata cha kuombea maji. Mtume kishasema taallamu al-arabiyya wa'allimuha an-nas fa innaha lisanullahi yawm al-qiyama, au kama qala alayhi salatu wassalam. Jifunzeni lugha ya Kiarabu kwa sababu Kiarabu ndo ulimi wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Jifunzeni Kiarabu na muwafundishe na watu, kwa sababu ndo ulimi, ndiyo lugha. Si kwamba Mwenyezi Mungu atazungumza Kiarabu siku ya Kiyama, wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu msinye msema atazungumza Kimanga. Mwenyezi Mungu hafanani na viumbe kwa chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hana mfano. Kwa hiyo hata mazungumzo yake huaga hayana herufi. Sawa jamani? Unayasikia kwa umalaika, wala si ya kusikiwa na masikio. Masikio utasikia viumbe wadogo wadogo kama sisi. Umesikia gari imepiga honi, pa unashtuka. Basi vile unavyoshtuka ujue na Mungu atakuongelesha hivyo, la hasha wakala. Isipokuwa fa innaha lisanullahi, kwamba ni lugha aloiteua itazungumzwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo jifunze Kiarabu kidogo. Siku moja tulienda tashkil, tukapita msikitini, watoto ndo wamekaririshwa wanasomeshwa Kiarabu. Basi wanaimba mmoja, aina kunta bil amsi, ulikuwa wapi jana? Anajibu kuntu malizwa. Anasema kuntu malizwa, kumbe kuntu maridhun, nilikuwa mgonjwa, ndio anasema kuntu malizwa. Mtu mmoja anamdanganya mwenzie, ambia Kiarabu wala si kazi. Kiarabu kina tabu gani? Mtu atoka jamia na hajui kuzungumza, pia wewe Kiarabu wewe tia aini nyingi tu, ongee kama bata tu. Naama, usimchape mtaatu utamuumiza. Basi wewe ndio tayari ushakuwa Mwarabu. Unaona habari kama hizi. Taalamu al-arabia. Kwa hiyo first of all jifunze Kiarabu. Pili, Kiingereza, international language, lugha ya kibiashara. Tatu, jifunze Urdu kwa sababu ya dawa. Dawa sasa hivi kwa ndugu zetu wa Pakistani imetanuka sana, jifunze. Lakini nne, French, Kifaransa. Pia Kifaransa kinazungumza sehemu kubwa sana. Lakini pia tano, lugha ya ishara jifunze pia. Ndugu zetu mabubu ni wengi, uzungumze na wao. Lakini pia na lugha ya mama yako jifunze, wala si ujanja. Na watu wengine wanakataa, mimi si Wanyaturu, lakini siongei Kinyaturu. Mtu kaja Dar es Salaam mwezi mmoja kasahau Kinyaturu chote, aya maringo. Na wakati mzungu akiijua hiyo lugha ndo huona kwake yeye ni title ya hali ya juu. Mtu mmoja akutana na mwenzie kwa daladala, anaanza kuzungumza sijui ndo Kisambaa, ambia shh. Watu wote mpaka tujue si Wasambaa hasa, kwani nyie nani? Ongea Kisambaa naona kifichaje? Lugha hazimfichi mtu, ile lafudhi tu. Siku moja nilienda sehemu za Uzaramuni, kulikuwa kuna hafalati maulid, kuna hafla. Nilipofika pale nikapewa maiki, nikazungumza, nika madhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile lugha niliyoitumia ya Kiarabu na Kiswahili, maana ili vinoge usipige kafu kafu. Umeshafahamu vizuri? Chambua Kiarabu kidogo kina nuru yake Kiswahili. Nikaongea nikaongea mpaka mwisho, wa ila huna yakfi, hapa inatosha. Basi tuliondoka na mzee mmoja, ni kakake na Imamu Hija, Shekhe kule kwa Mnyamani, Shabani Hija, kaka yake. Sasa tuliondoka kwenye Noa kutoka hapa Buguruni Kipindi hicho naishi Kiwala, huku Kiwalani, nikaitwa kule, tukaondoka na Imamu Mwagila yule, Sheikh Mwagila yule Masjidi Haqa. Tukaondoka tukafanya ile hafla, tukazungumza sana. Sasa wakati tunaenda, yule mzee wala siongei naye sana. Sasa nilipoenda kuzungumza, najua kuzungumza kuna miujiza, kunaleta mapenzi. Mtu akiwa anazungumza yanakupa mapenzi, kwa sababu pia kuzungumza ni kipaji vile vile. Basi wakati narudi kawa mdogo, kila saa ananiuliza, bwana, we kabila gani kwani? Nikamwambia mimi Msambaa. Ah, wapi? We si Msambaa. Msambaa apate wapi Kiswahili kama hicho? Kiswahili atakipata wapi? Kwa sababu lafudhi azimfichi mtu. Mtu akiongea tu huyu ndugu yetu Muhaya, we Muhaya Agareilayo we Muhaya wewe. Huyu akizungumza Msambaa utasikia sese nyingi. Sasa ishe sijui itakuwaje rafiki yangu. Hivyo lazima utaona. Shafahamu vizuri eh? Japo ukiloea sehemu ile lafudhi inakuondoka, inakupotea. Lafudhi sisi tuna uwezo wa kuzificha kutafuta fasaha, lakini hatumaanishi kwamba tumesahau ile lugha. Usahau hata kidogo. Na mimi akili yangu inaniambia hivi, lugha ya mama yangu, yani ya kijijini kwetu, yani nahisi ndo naijua kuliko lugha zozote duniani, kwa sababu hizi zingine zote ni za kuja tu. Sisi shuleni mpaka tulikuwa tunavalishwa kibao ukiongea Kisambaa ni wajibu kuongea Kiswahili, na Kiswahili chenyewe kazi. Hichi Kiswahili hichi nacho msione ni simple. Na ukipata Kiswahili mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnajua Kiswahili kimezaliwa wapi sasa? Eh? Kiswahili kimezaliwa Tanga kwetu. Kimezaliwa Tanga Kiswahili. Alafu kimekulia Zanzibar. Mtoto mara nyingine anapatwa na degedege homa, kikaanza kupata homa Kenya. Kilivyofika Uganda kikalazwa hospitali Kiswahili. Umefahamiana vizuri? Kilivyofika Kongo kikaekewa dripu. Kilivyoingia Burundi inna lillahi kikafariki. Kilivyofika Rwanda matanga na msiba walienda kumalizikia kule. Sawa eh? Kilizaliwa kidogo Tanga, ile 40 iliishia Dar hapa eh? Lakini kilikulia Zanzibar. Angalia Kiswahili cha Tanga, fasaha yake, angalia ladha tamu ya Kizanzibari. Lakini ki Dar es Salaam kinaharibiwa haribiwa tu, shwanga memchakachua, yani kuna maneno mengine hata uelewe. Poa mkazuzu, yani ndio poa hiyo. Na mtu mmoja anamkuta anaambia, mimi usinione, nitakupiga kata funua moja ukiingia kwenye 18 zangu, afu nakukata mtama na kunyanyua na masanja biye. Unajua masanja biye? Namkuta mtu mmoja anamlani mwenzie, ambia we mwana Isaya mtoka pabaya, sijui mtambia nini, maneno hata huyaelewi kabisa. Chote hichi ni Kiswahili cha Dar es Salaam. Lakini Tanga Kiswahili kizuri, fasaha kipo. Naam. Tamam. Kwa hiyo Nabii Allahi Idris alikuwa lughawi, akizungumza lugha nyingi, akiwa fundi, lakini pamoja na yote alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa ni nabii wa Allah. Na mara nyingi mtu akiwa mwema, vitu vingi vinatengeneza urafiki naye, hata vile ambavyo si binadamu. Wanyama waweza akamtafuta urafiki, wanamtafuta urafiki. Wadudu wanamtafuta urafiki, inatokea. Vinamjua mja mwema, vitu hivi vinajua waja wema. Anasema siku moja bwana, alikuwa mwalimu mmoja na mwanafunzi wake.
Yule mwanafunzi akaambia, ustadhi, si tuko hapa Dar es Salaam mjini, kuna mazuri mengi na kuna mabaya mengi. Mimi nitaka niende porini nikautafute ucha Mungu. Shekhe akamwambia, ucha Mungu huko mjini bwana. Akamwambia, wacha mimi nifanye hijra. Akatoka akaenda porini kwenda kufanya itikafu, kashikamana kule, dhikri, ibada, haoni maasi hata kidogo, mpaka akapata karama, wanyama wakaanza kuwa rafiki zake. Akawa punda, akitaka kusafiri anapanda simba yule mla watu, alafu lile kome lake kama bakora, ashika chatu yule mkubwa mkubwa, ndo bakora yake anatembelea. Siku moja akasema, wacha niende mjini nikamuoneshe shekhe langu mafanikio ya takwa niloipata. Akamwambia, shekhe, nimekuja, mnyama yule kipando changu, bakora yangu ni aka kajichatu, wala hakaniumi. Shekhe akamwambia, mashallah, ucha Mungu mjini. Shekhe ilikuwa kazi yake ni sonara, atengeneza pete anauza. Akamwambia yule mwanafunzi wake, kuna binti mmoja hii pete nilimwambia leo itakamilika, akija hapa utampatia. Mimi nakuja. Akamwacha, kumbe anampa mtihani. Ile kuondoka, akaja yule binti, shekhe hayupo tena, pete yangu mimi nina haraka. Ambia ipo pete, ipo. Ah, pete ipo eh? Ambia naam. Sasa ishakuwa tayari, make juzi ilikuwa inanibana. Ambia jaribu, afu lipa hela ondoka. Kisha alivyoivaa ikakwama, ah, haitoki, mtoe. Akamshika akamtoa. Mwanamke mrembo kushikana na wanawake haifai. Ile kumshika akapigwa kama shoti pa, kama he, ndio cha Mungu umeondoka vile. Cha Mungu mjini. Ta ile shoti ilivyompiga, anasikia simba analeta matata, anamtafuna, anamtafuta mtafune, si rafiki tena. Nyoka yule anaanza balaa, kajifungia. Ucha Mungu wote umeondoka. Shekhe anakuja akamwambia, katikati ya haramu ndo thamani ya takwa, kuacha yaloharamishwa au kufanya yalohalalishwa ni kwepesi kuliko kuacha yaloharamishwa. Na yoyote anayeacha yaloharamishwa anapata pawa ya kufanya yalohalalishwa, na yule ambaye haachi yaloharamishwa yalamtoa katika taa. Sababu madhambi yana pawa yake. Ndio maana Allah akasema kujiepusha na taghuti ni muhimu sana. Mataghuti hawalali. Zama za Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alikuwepo mcha Mungu ambaye hajamwasipo Allah walau tarfata aini, hata kupepesa jicho. Unajua kuna watu wao walikuwepo na wapo hawamwasi Mungu hata kidogo. Mimi na wewe kama hujaasi akili yako, hata fikra zina mawazo mabaya. Aweza hapa umekaa unafikiria mke wa mtu mpaka uko peke yako, kichwa kina nini? Kumbe unafikiria mizigo ya watu tu. Umeona hiyo vitu hivyo mpaka nafsi inadunda. Wallahi simwachi, nishashindwa tena kuvumilia. Uko peke yako tu hapa unaaswi. Mara nyingine si akili, macho. Yaani kila anayepita shingo kama kisahani. Tena mwambie mzee mwenzio, babu umeona watoto hao. Oh. Mara nyingine mikono inaasi, mara nyingine mikono isiasi, ulimi. Unaikuta tayari ushaanza kumzungumza mtu, ushaanza hivi. Mara nyingine miguu hasa. Kwa hiyo viungo hivi ndio maana vitolewa sadaka. Lakini wako watu ambao alipo amesalimika kila kitu. Mwenyezi Mungu atujalie. Na wewe jiulize hapo, kiungo gani wewe hasa kina muasi Allah? Maana usiseme alhamdulillah mimi nishakuwa mzee, Au ya vijana mimi sina, niende kasino mfate nini? Night club nifate nini? Wanawake siwawezi. Lakini wakuta maskini, moyo wako una fitna muda wote, akili yako chafu, kugombanisha, kufitini, hauwazi kheri, bado yote ni sehemu ya madhambi. Mawazo machafu, dhana mbaya, yote yanatokea. Kwa hiyo itakiwa ufikirie mpaka eji hii mimi kipi kinanisumbua? Mwingine utupu tu ndo unamsumbua, mwingine ulimi tu ndo unamsumbua, mwingine mkono, udokozi bwana unamsumbua, tamaa. Basi huyo bwana alikuwa kadhibiti nafsi yake, hamwasi Mwenyezi Mungu. Na ukiona humwasi Mwenyezi Mungu sio kwamba ndo ushapona. Mtandao wa kiibilisi lazima ukupelekeshe. Ibilisi anadili na mwema kuliko muovu. Basi yule mcha Mungu yule alikuwa na jirani mwanamke lakini muovu, na yule mwanamke kila siku anatafuta njia ya kumtelezesha huyu mcha Mungu, ndo raha yake tu. Kila siku anafikiria. Siku hiyo akapata idea ya huyu mcha Mungu asi, akasema kaniitieni shekhe antilie fatha niombee dua, mambo yangu yawe sawa, balaa zangu niache. Shekhe akaambiwa, dada anakuita kwa sababu ukafanye takwa, ukafanye dua. Akaona hapa hapa nikifika nampiga dua za hidaya. Wakaingia nyumba ambayo ina milango mingi, ikawa ameongozana na watu wawili. Mtu wa mwanzo anafungua, shekhe anapita, wa nyuma anafunga. Milango mingi kweli. Kuingia mpaka chumba cha mwisho, kamkuta yule dada, na yule dada ni katika Bani Israili, mzuri wa maumbile ya ajabu, hajawahi kuonekana, mzuri sana katika mji ule. Kamkuta amevaa nguo khafaf, night dress, nguo inamuita mtu kufanya machafu, yaani ukiona tu huulizi, mtego huo. Akamwambia shekhe, bwana, sija kuitia dua wala nini, hapa kuna mambo matatu. Umeona yule bwana ameshika jambia kichwani, begani mwake, yule ni mtumwa. Taka uifanye ile dhambi, ukamkate shingo, umuue bila ya hatia. Ukiona hilo nzito, njoo unizini mpaka nitosheke. Ili nalo kama uwezi, pale kuna jafna, kuna buli la pombe pale, kuna mtungi wa pombe. Ule mtungi wa pombe ule ukanywe japo kiglass, ukishakunywa tu sisi tunakuachia unaenda zako. Unizini au uwe au unywe ulevi, yote mabaya. Na kama hutaki tunakuua wewe sasa. Wewe tunakuua, utoki salama. Shekhe akaona huu mtihani, sijui nivumilie waniue. Akakumbuka la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Mwenyezi Mungu hakupi mzigo usioweza. Hii ni taklifu kubwa mimi kuuliwa, mimi sitokubali kuuliwa. Aya, nikamuue huyu bwana. La taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, msiue nafsi ambayo Mungu ashakataza mpaka itokee haki ya kumuua. Ana haki gani ya kuuawa? Kumzini huyu mama, la taqrabu zina innahu fahishatan wa saa sabila. Mwenyezi Mungu kashaita ni mambo mabaya haya. Sasa hapa bwana, bora kale kaji pombe, na kati pombe rasu kullu khatia, pombe ndo maasi makubwa kuliko maasi mengine. Pombe ile katika miongoni mwa maasi, pombe haifai. Innamal khamru wal maisir, imetajwa ndani ya Qur'an. Pombe, kamari, uchafu huu jiepusheni nayo, ni amali ya shetani. Watu wawili Hawatomuona Mungu siku ya Kiyama. Qati'ur rahim, mwenye kukata udugu, wa mudminun bil khamri, na mwenye kudumu na ulevi. Pombe haifai. Likulli muskirin haramun, kila chenye kulewesha na kutolesha akili hakifai. Basi yule bwana akaenda kunywa kijirobo cha ile pombe, alivyotia mdomoni, lo, hajai kuona kitu kitamu kama kile. Hani wekeni hivyo vijirobo, akawekewa robo akanywa. Na yala alasaf, kuna madhambi Muislamu akifanya, huyu anafanya madhambi ya makafiri hasa. Muislamu ukimwona analewa, huyu ana hatari kubwa sana kutokurudi msikitini. Lakini Muislamu ukimwona anakula nguruwe, vijana wetu wapo magereji huko, wameanza kujua kutengeneza magari, wanapata shilingi 2-3, wanaenda Kigogo kule, wanaenda kula nyama ya nguruwe pamoja na bia. Ni hatari ya hali ya juu sana, watoto wa Kiislamu. Haya yote yamekatazwa. Lahmul khinzir wama uhilla bihi lighairi llah, hivi haviliwi. Usitake kujua vina madhara havina madhara, ndio mwenye kishakataza. Lakini mimi kukua kwangu maskani gereji, watoto wa Kiislamu wanatoka wameanza kupata pesa, wanaenda kula nguruwe na bia baridi, kumhalalisha wanaita mbuzi Katoliki au wanaitwa shwaini, pork, haram. Miongoni mwa waja wema tukimtaja Sayyidina Ali sema Amirul Mu'minin Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, utasikia radhiyallahu anhu. Lakini ikija nilwafi ar-radi Amirul Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, utasikia karramallahu wajha, kalamullahi al-malik al-allam. Hivyo kwamba Sayyidina Ali, kwa nini Mungu amkirimu uso wake? Lam yasjudu lisanam, hajawahi kusujudia sanamu, lakini hajawahipo kunywa pombe. Pombe na nguruwe havifai, ni haramu mno. Basi yule bwana akanywa pombe, alivyokunywa ikaanza kuharibu akili, ilikuwa kali. Akasema tena, niongezeni vinusu tena, akanywa. Aya, niongezeni hiyo lita. Mara ule mtungi mzima akanywa, pombe inakimbilia mbali. Alivyomaliza pale, kamkimbilia yule mama, akaanza kumfanyia machafu, kisha akaenda kumuua nani, yote akayafanya sababu ya pombe. Na mpaka leo wazinifu wengi walevi, ndivyo sivyo jamanini? Mwanamke akiwa mgumu mgumu anapewa pombe tu. Wallahi nimekutana na binti ananishtakia mbia kuna mkaka mmoja, la ansaha, simsahau, namchukia. Kwa nini? Alinipa pombe, sijawahi kunywa, kichwa kikaniuma, akaenda kunichua usichana wangu. Angalia maskini binti mdogo na wengi. Aibu gani hii? Umelewa ndo unaenda kufanyiwa ya kufanyiwa? Kwa nini ukubali kulewa? Na utakuta vile vile watu wengi sana wanaofanya fornicate kwa wingi, walevi. Pia pombe inashughulisha maasi. Usinywe pombe Muislamu, haipunguzi mawazo pombe, na inalana. Hata wale wanaokunywa, yani inawapa faida hizi, nazo ni hasara. Lazima mafigo yao yafeli, lakini kufirisika, kwa sababu ikisha kushika huna raha mpaka uwanunulie watu. Ukiondoka baa huna hata shilingi. We kila siku unakutajirisha pombe tu. Nabii Allah Idris wa Islam alikuwa na urafiki na malaika, mpaka siku miongoni mwa siku malaika mmoja akamsifia habari za peponi, uzuri wake, pepo ipo kadha, pepo ipo kadha. Basi siku hiyo Nabii Idris akamwambia malaika yule, basi nami nichukue siku moja nikaone ule uzuri wa pepo, nione pepo ilivyo. Akamwambia, Naweza nikakuchukua, lakini kulivyokuwa kuzuri sijui kama utarudi. Ambia inshallah nitarudi, nipeleke. Basi hadithi zinasema Nabii Allah Idris alipelekwa mbinguni kama vile matendo yanavyonyanyuliwa kila Alhamisi na Jumatatu. Na wanasema ile safari yake kwenda mbinguni ilikuwa kama safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj. Basi akabebwa na malaika katika mbavu zake hata balagha ila samai dunia, mpaka akafika hii mbingu ya kwanza, babu al-hafdha. Wakagonga pale, akaingia yeye, kabebwa kwenye mbavu. Alipofika mbingu ya kwanza akaona neema zake, mambo yake. Na pale mbingu ya kwanza mpaka leo ukifika, yuko mzee wetu Adam alayhi salam. Mzee Adam ni baba kweli jamanini. Kila anayekufa akipita kule akiona roho yake analia. Sisi wote ndo baba yetu, japo kila mtu ana baba baba yake, lakini baba wa mababa mzee Adam. Akikuona unaenda peponi, fariha wastabshara, anafurahi sana. Lakini akikuona unaenda motoni, anahuzunika na analia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra wal Miraj, alimuona mzee akiangalia kulia anacheka na kufurahi kweli kweli. Ile sura unaiona, bwana, safi sana. Kisha akitizama kushoto analia. Mtume akashangaa, ambia, haya, huyu naye nani huyu? Asema abuka Adam. Basi huyu ndo baba yako. Kumbe mzee. Ambia twende tukamsalimie. Tena angalia manabii wote waliokuwa wakimpokea Mtume asema ni'mal akhi wa nabii salih, neema wa ndugu. Lakini alipofika kwa Sayyidina Adam hakumwambia ni'mal akhi, alisema mtoto mwema na nabii mwema, sababu kamaita mtoto ni mtoto wake. Walibni salih wa nabii salih, hayaka Allah, Mungu akuhuishe. Sasa walivyompita, falamma jawazahu, walivyompita ndo akauliza, kumbe yule ndo mzee Adam. Ambie kwa nini anaangalia kulia analia, kukulia anacheka? Ambia arwah dhurriyatihi, pale anaona roho zake, roho za watoto wake njema safi. Anasema ij'aluhu fi illiyin, ruhu tayyib wa nafsu tayyiba, ij'aluhu fi illiyin. Anasema hizi roho nzuri za watoto wangu wamejitahidi, hebu ziwekeni katika pepo ya illiyin. Wama adraka ma illiyun, kitabu marqum. Mwenyezi Mungu atujalie twende illiyun inshallah. Kisha akitizama huku kushoto anaona roho chafu za watoto wake watarakub katika maasi ya kila sampuli, analia mzee. Kisha anasema ruhul khabitha wa nafsul khabitha ij'aluhu fi sijin wama adraka ma sijin. Hizi roho mbaya ziingizeni selo kule gerezani zikae pale, huku analia. Kisha wakaenda mbingu ya pili Sayyidina Idris, na mbingu ya pili anaishi Sayyidina Yahya ibn Zakaria pamoja na Sayyidina Isa. Hawakwenda mbali sana kwa sababu Nabii Isa atashuka siku za mwisho. Wakaingia mbingu ya tatu, ambao leo ukienda mbingu ya tatu anaishi Sayyidina Yusuf. Nabii Allah Yusuf yuko pale. Sasa walipofika mbingu ya nne, safari inaendelea. Hapa mbingu ya nne pakatokea matata kidogo. Matata yaliyotokea inshallah tustahamili, pateni adhana alafu tuangalie simulizi ya Nabii Allah Idris. Idris mpaka akafika mbingu ya nne, malaika aliyokuwa amembeba akakutana na malaika mwingine Malakul Mauti, wakakutana pale mbingu ya nne. Walipokutana pale wakaanza kuzungumza kidogo, salamu za hapa na pale. Malaika amekutana, hawapitani.
Ni kama vile Waislamu wa kushibana kwao wakikutana hawapitani, lazima wazungumze kidogo. Sheikh Muhammad, vipi za siku? Kisha ndo mnaendelea. Sasa katika kukutana kwao, katika mazungumzo yao wanasema hata dhakara Idris, mpaka yule mwingine alombeba Nabii Idris akamtaja. Yani katika simulizi yakaingia maneno mpaka akatajwa Nabii Idris. Malakul Mauti akauliza, Idrisa wa aina huwa? Huyu Idris bwana alayhi salam kwanza yuko wapi? Akamwambia, mbona unamuuliza? Maana wewe si tunajua wewe ukiwauliza watu ni hatari tu, wewe malaika wa mauti wewe unamuulizia nini? Akamwambia, kwanza wewe niambie yuko wapi? Akamwambia, nimembeba, yuko mgongoni mwangu, nimemficha na mbawa zangu, tuna safari, nimemwombea mwaliko wa mbinguni, anataka akaone mahurlaini, akaone nyama za ndege, akale kidogo, akaenjoy kidogo. Wallahi kuna watu wana raha, washai kukaa peponi wakaenjoy, alafu wakaishi duniani. Nabii Allahi Adam na mkewe Sayyida Hawa alayhima salam. Ihtiyaji Adam wa Sayyidina Musa. Nabii Allahi Adam alipokutana siku moja na Nabii Musa, Nabii Musa akawa mkali kwa babake Adam. Akamwambia, wewe mzee, nawe ulikukuruka nini wewe? Ungetulia tungezaliwa peponi sisi. Unaona utazaliwa kwa majabali, unazaliwa sijui wapi, amana. Ilikuwa tuzaliwe peponi, lakini umehangaika mpaka umefukuzwa. Anamwambia babake hivi. Na tungezaliwa peponi wallahi ingekuwa raha. Nyewe mnasemaje? Ama ingekuwa mna kutafuta maisha wala mna kununua nguo. Maana peponi nguo kila ukivaa kila siku inakuwa mpya. Ukikua unakuwa nayo. Hakuna mashimo ya choo, hakuna kufunga vifeni feni, sijui umeme umeisha, hakuna tabu hizo. Wallahi tungezaliwa peponi tungekuwa na vurugu, ingekuwa kila mmoja na V8 yake huko. Neema ya hali ya juu. Ingekuwa hakuna kufa. Ingekuwa hakuna kufa kabisa. Basi si neno, ndio mzee wetu kashayafanya kuyafanya, lakini hamna neno, tutarudi. Tujitahidi tukachungulie kule jamani. Yani kila mmoja, nikwambieni wote tuliokuwepo hapa, yani tuseme hivi, wazee na vijana, tujitahidini kukaza wote tukakutane peponi. Na peponi tutakutanishwa na tutaongea habari hizi za duniani. Tuwekeni nia, tufunge kibwebwe. Inawezekana bwana, kwani ibilisi si mkorofi tu, tunaachana naye hivyo hivyo kidogo kidogo. Ibilisi inshallah Allah tuwezeshe tumshinde, na tutamshinda biidhnillahil karim. Peponi ni peponi, kuna neema ya hali ya juu. Kwa hiyo tunampeleka peponi, anasema mshushe. Laqad arsalani Allahu, Mwenyezi Mungu mimi amenituma leo niitoe roho yake fi samai rabia, hii mbingu ya nne hii, na muda ushafika tayari. Sasa kila nikimtizama simuoni, janubi nimeenda mashariki, magharibi, hata simuoni, kumbe kajificha hapa. Kidogo tu nishuke duniani, lakini niliambiwa roho yake nitoe hapa hapa. Sasa huyu alinichanganya kidogo, mshushe niitoe roho yake. Nabii Idris ambia, Idris ambia naam, sadaika rabbaika wa saadaik, shuka. Unajua sema mashaallah, tushafika peponi. Ambia sio peponi, majanga baba. Jamani, kifo ni majanga, si majanga? Majanga kweli kweli. Kifo shughuli. Majanga tena vipi? Ambia kuna trafiki wa mbinguni huku, hebu shuka kidogo. Anashuka anakutana na malakul mauti, na malaika kutoa roho anatisha, hasa akija kwa mtu mbaya. Allah anasema nini?
Wannazi'ati gharqa wannashitati nashta wasabihati sabha fasabiqati sabqa falmudabbirati amra. Na hapa kwa malaika wanaozingoa, wanaozitoa roho za makafiri kwa nguvu, kuzitoa kwa nguvu. Wale wakija hata kuzungumza kwao mdomoni mwao baada ya kuruka mate zinaruka cheche za moto. Mmoja kati ya manabii, nafikiri alikuwa Nabii Allahi Musa alayhi salam, alimwambia Malakul Mauti, hebu nikuone ukija kutoa roho kwa mtu mbaya unakujaje? Akamwambia huwezi kustahimili. Akamwambia kidogo tu. Ambia usiombe. Ambia kidogo tu. Ambia haya basi nenda zako Musa, afu nikikuita geuka nyuma. Akaenda mbele, ambia taal ya akhi, njoo. Ile kugeuka alivyomuona yule nabii kadondoka kazimia. Vishindo, utisho. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale waliosema Mola wetu ni Allah na akawa na msimamo, tatanazzalu alaihimul malaika, siku ile wanakufa wanatelemshiwa malaika wazuri, alla takhafu wala tahzanu. Malaika wale wanakuambia usiwe na fadhaa. Mabwana, hofu inatisha na hofu ni mtihani katika mitihani mikubwa. Kuogopa ogopa. Mimi zamani nilimuomba Mwenyezi Mungu asinipe mitihani ya hofu. Hofu zikizidi unapata pressure. Hofu inaweza ikakutoa kwenye control. Hivi sasa uambiwe shekhe, unatafutwa na polisi, polisi tu. Ukiingia hapa msikitini mtu akikuangalia sana, huyu polisi kanzu. Unaweza hata msikitini siendi kusali. Ukirudi bwana, kuna watu wamekuja kukuulizia, hey, watakuwa ndo wale wale, unakosa amani. Sasa hao malaika wakija, ambia alla takhafu, wanakwambia usiogope, wala tahzanu, hata usihuzunike, wa abshiru biljannati lati kuntum, na furahini nyuma kuna pepo mliokuwa mkiahidiwa. Alafu akwambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi tulikuwa jamaa zenu maisha ya kidunia, sema mlikuwa mtuoni, lakini sisi rafiki yako na leo tumekuja. Ndio pale unamkuta mtu roho inatoka, lakini anatabasamu tabasamu. Ndo miongoni mwa mambo yasocheleweshwa. Basi maiti akishaandaliwa, mwaisheni, kuna kheri zinamsubiri. Mnaniweka ndani tu, kule kuna neema, pelekeni haraka haraka. Ndio utakuta hata maiti za wale wema, hata zile jeneza zao nyepesi nyepesi. Malaika pia wanasaidia. Nabii Idris kushuka pale, akaambiwa uhai wako umekwisha. Qubidha ruhuhu fi samai rabia, maskini roho yake ikatolewa na ndoto zake zikaishia pale. Angalia, hata mitume wanaendea mambo mazuri ya kuenjoy, lakini hawakufanikiwa kuyakamilisha. Kwa hiyo mimi na wewe, haya mambo yanakuja kwa ghafla, japo wengine wanasema alifanikiwa kwenda, wengine wanasema hivi alienda, alipofika pale peponi akaona raha za kule, na malaika akamwambia basi tuondoke. Akamwambia wapi tena, si duniani? Ambia ah, mbona wewe unaleta bidaa zenyewe? Allah anasema watu wakiingia humu khalidina fiha, twende peponi, twende duniani tena, mimi humu sitoki bwana, ndio nishafika. Anasema basi muache, ndio kishafika huyo. Anasema katika watu waliopata kuingia kwa ujanja kabisa na nafuu huyo. Lakini pia alikuwa mtu mwema, lakini hasatan iliyokuwa ya sawa Nabii Allah Idris, mbingu ya nne alifia pale, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoenda safari ya Isra wal Mi'raj, kullu nabiyyin inda turbatihi, kila mtume alimuona sehemu yake amesimama, na akamuona Nabii Allah Idris na wakasalimiana. Kisha akaingia mbingu ya tano. Baadaye mtume wetu Akamkuta Nabii Harun, mbingu ya sita Nabii Musa, mbingu ya saba Nabii Ibrahim, mpaka akaiona pepo na moto, mpaka akaenda kukutana na Mola wake. Mtume wetu alienda mbali zaidi. Kwa hiyo hii ni habari ya Nabii Allah Idris. Mwenyezi Mungu alisema walaqad rafa'nahu makana al-aliyya, tulimpeleka sehemu ya juu, sehemu ya thamani, sehemu ya mbinguni, kwa sababu mbingu ya kwanza mambo yake mazuri yake yanashinda hii dunia iliyojaa magari, ma TV, mambo mazuri mazuri na madini na almasi. Lakini mbingu ya kwanza ni zaidi ya dunia, ni mji mkubwa zaidi, una neema zaidi. Lakini mwenzetu alifika mpaka wingu wa nne. Ndio maana Allah asema laqad rafa'nahu makanan aliyya. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tukutane na watu wakubwa hawa. Masomo tulioyaona, ucha Mungu ndio umemsababisha kuwa na urafiki na malaika. Na sisi pia tukiwa na takwa, basi viumbe vingi vya Allah vitatupenda. Majini watatupenda, malaika watatupenda, mpaka wanyama watatupenda, hawatutufanyia uadui. Wanachuoni waliopita walikuwa wakilindwa mpaka na mbwa, wakilindwa mpaka na simba. Mtizame Sayyidina Safina radhiallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Safina alipotea njia, basi simba alimpeleka mpaka kukutana na wenzi wake. Hizi zote ni takwa. Mmoja alikuwa akisali usiku, simba akaja akamtizama na akamwacha. Kwa hiyo tujitahidi, tumeona leo faida ya takwa katika kisa hichi. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kesho itakuwa ni habari ya Sayyidina Nuhu katika Masjid Madina kwa Mama Chuchu. Siku nyingi tumeuasi msikiti ule, lakini hivi sasa hizi darsa tumezidhamiria kweli kweli. Sababu ndani ya darsa hizi zina azmatillah, zinautaja ukubwa wa Mwenyezi Mungu, ujabari wake, ili tumtambue Allah kwa nini aliwaleta mitume. Kwa hiyo picha kamili ni dini ili wafikie watu. Kwa hiyo kwa zama zake Nabii Idris aliwaelekeza watu katika dini, alielekeza familia yake katika dini, lakini pia kupitia dini alikwenda mpaka mbinguni. Watu wanajua watu kwenda mbinguni mpaka ndege, kupitia dini pia Mwenyezi Mungu aliwapeleka waja kama hao. Na sisi ile dini kubwa ya wenzetu ni haja sana kwetu, tunaitaka. Yani tufanyeni harakati mpaka tuipate ile dini ya wenzetu, lakini na hii dini yetu ndogo kwanza ihifadhike, japo ya kupewa pewa majina, na ikue na tufikie kama wao. Kanu kama antum wasatakununa kama kanu, ama wao walikuwa kama ninyi, na nyinyi mkijitahidi mtakuwa kama wao. Wasia wetu kwa leo ni huu: tuba, hongereni, hani'an lakum, wale ambao walikaa kuanzia magharibi mpaka mwisho wa kikao hiki. Wallahi tukitoka hapa kwa maneno ya Mtume Muhammad hatuna dhambi hata kidogo. Kwa hiyo hata tukifa sasa hivi peponi, ile pepo tuliyozungumza, lakini Mwenyezi Mungu atuongezee kidogo umri. Haya, Sheikh anatuuliza swali kama refu, tutalijibu baada ya sala. Naam Sheikh.
Swali langu ni darasa ya jana.
Darsa ya jana. Aha.
Jana tumesema na kuhusu majini jana.
Naam.
Tukasema wanadamu akifika kiasi cha kushika kitu anashikika.
Naam.
Alafu tukasema pia darasa zilizopita kwamba mzee Kladoni mfupa na kinyesi sawa.
Naam.
Lakini pia tuliona dalili za mtu kuwa na mfupa ni vitu vyake kupotea potea. Kweli sawa.
Basi niseme hivi, swali lake lina vituo viwili vitatu. So tumeiba dakika 6 sasa. Tusalini kwanza. Kama kuna mtu kidogo huyo nkasali mara moja na wai sasa hivi ashazoea kusali kamili, tusimkwaze. Lakini pale kwenye sadaka sadaka, inshallah darasa ya jana pia jibu lake nitalijibu. So pia nikijibu kifupi mtakuwa hamuelewi lilianzia wapi. Inshallah turidhike baada ya sala. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam.